Kwanza hamjambo, najua hii ni press bana. Sasa naulizwa maswali kwanza lazima usalimiane na watu. So mimi niko na mengi sana, so nikianza kuongea nita blacklistiwa na I'm not ready for that blacklist. Lakini nafikiri jambo la kwanza niseme tu asante kwa Rais na Aisha Jumwa vile wameleta. Maoni yangu ilikuwa ni kuwe na statue ya Ally B, sababu ni msanii wa pekee ambaye alituletea genre kwa pwani. Unajua sisi tumekuwa tunaambiwa tunaimba bongo flava, lakini tumeletewa Ziki la Nazi. Jamaa ameenda ametuachia kitu yani ambayo tuweza simama nayo. Historia ya madeni na nini na nini tusiongee sana deep, kwa sababu bado tuko kwa majonzi na kuna vitu ukiviongea unaendelea kuleta faraja, unaumiza mioyo. Lakini ukweli ni kwamba kakangu mkubwa amesema Yusuf kwamba sisi tuna watu mafans pwani ambao ni wakubwa zaidi. Umeona waziri pale, magavana wenyewe ni mafans wetu, lakini utakuta ni kwamba wanatushangaa hawa, anaweza uliza kwani Sumila, kwani hana pesa? Unaona mafans wetu nao anajua huyu ni Pidei, lakini ile kujifanya anakujua apige picha naye anabana. Unaona sasa mtu kama huyo akiwa mkubwa kule kubana tu alikuwa hana kitu, na sasa ni waziri, huyo ni mtu akoje? So coast tuna ile tunabana sana, mpaka ushabiki pia tunafinya. Sasa inafanya sisi struggle yetu haishi bro, umenielewa? Unakuta msanii ni mkubwa, lakini maisha anayoishi haya reflect ule ukubwa, ambapo inafaa ianze kwa mafans ipande hivyo mpaka ifike mahali. So mi na machungu, lakini zaidi ni kwamba tumzike kaka yetu. Nyuma yangu niko na wasanii wakongwe hapa, producer ambao wengine wamesilimu sasa hivi wamekuwa Waislamu, lakini ukweli ni wamenitengenezea muziki. Kwa hivyo mimi jana nimekuwa na hivi vyombo vya habari, leo naomba wengine waje
Kutoka Malindi ambao ni wasanii wetu kutoka Kilifi County pia.
Habari zenu. Kwanza naomba sote tuvumilie kwa sababu ni kitu ambacho kimetukumba sote, si wasanii peke yake, lakini watu wa pwani wote kwa ujumla. Wameongea mengi wenzangu, lakini mimi naleta salamu kutoka Malindi na majonzi yote ya Malindi. Watu wa Malindi wanasema tuko pamoja na tunalia sote kama watu wa Kilifi County pia. Ali amekuwa mwalimu, amekuwa rafiki, amekuwa ndugu, amekuwa mtu wa karibu sana, na nafikiri nyimbo ya mwisho kabisa kurekodi amerekodi katika studio yetu inaitwa Pillar House pale Malindi, akiwa anaongelea kuhusu mambo ya ng'aro nini hivyo. So wale ambao wamepitia mikononi mwake na wale ambao wamebadilishwa maisha kwa uwepo wake, waendelee kumwombea, waendelee kuombea roho yake na familia pia tuko pamoja nao, tunawaombea. Mimi nitazungumza tu kitu rahisi kwa sababu ya kuwa mziki wetu ulipandishwa na ukafikishwa mahali ambapo umefikishwa ni kwa maofisi. Tulianza Mombasa na 00 001 kina Susu hawa wakatuonesha vile mziki tunaweza utoa na tukaupeleka kwa wakubwa na wakubwa wakauelewa. Na hivyo hivyo pia Kilifi County tumejaribu kufanya hivyo hivyo, kuutoa pale chini na kuupeleka kwa wakubwa, kusudi wale ambao ni magavana na wanasiasa wagundue kuwa hii ni kazi ambayo tunaifanya na inatuletea kipato kwenye meza. So naomba kama kulikuwa kuna support ambayo ilikuwa inapewa wasanii iendelee kupewa tena, kwa sababu wasanii wana mengi ambayo wanasaidia katika jamii, lakini viongozi hawayaoni. So mimi sina mengi ya kuongea kwa sababu leo tumekuja sababu ya majonzi, hatukuja sababu ya furaha. Haikuwa ni birthday wala nini, hii ni kifo cha ndugu yetu ambacho kilitupata tangu jana. So naomba mpokee risala kutoka kwa viongozi wa Malindi akiwemo Amina Mnyazi ambao ni mbunge wa Malindi, alafu na pia tulikuwa na Twahir ambao alikuwa ametuma kijana wake hapa. So tunaomba tuwe pamoja katika hii safari ya kwenda kumlaza ndugu yetu mahali pema. Nashukuru kwa hilo. Naitwa Emmanuel Ogutu, Ogutu Atata ama Clean Heart.
Maliza. Maliza.